Na Ndaro, nani anaongea sana Kiingereza? Wewe ambaye unafanya kazi nao, kwa kweli sikio lako limewahi kumsikia nani akizungumza vizuri Kiingereza?
Wote wanajua Kiingereza, ujue Ndaro pia ni mwalimu. Ni mwalimu aliyesoma tu kabisa. Sema tu katika mizaha yake yeye amemwachia mwenzake aongee Kiingereza, yeye aongee Kiswahili tu. Kiswahili na Kiha anachanganya yule.
Unadhani okay, tuendelee mama.
Kwa hiyo mimi nasema wote ni wasomi tu wale, mmoja engineer, mmoja mwalimu. Kwa hiyo Kiingereza anakijua tu.
Sababu gani imefanya kina mama kama wewe kuwa adimu kwenye tasnia ya comedy hapa nchini?
Uoga. Wanaogopa kufa kwenye stage. Kwa sababu stand up comedy sio ya kitoto, ni kausha damu. Sasa mtu anasema wasipocheka tu. Sasa mimi wasipocheka wacheke napita nao tu.
Okay, kwenye competition hii hapa unahisi wazingatie kitu gani hasa wana wawili?
Wazingatia wao wenyewe kulinda heshima yao, kulinda upendo wao. Unajua comedian tuna upendo sana kuliko wasanii wengine wote. Kwa hiyo nao wajue hii ni biashara, hii ni competition, sio ugomvi. Kwa hiyo hata katika kusema panchi zao zisiwe za kiugomvi, za kiuchonganishi, kufurahisha watu wa mitandaoni. Wao wachekeshe tu, wafanye kazi yao kama wachekeshaji, wapate chao, basi na watu wapate burudani.
Tumeona hii competition imeandaliwa na Baba Levo na pia tumeona mwanao Coy Mzungu ambaye kama aliwachukua wale kama walezi wake kipindi kile cha Cheka Tu na kuwaweka katika nafasi nzuri mpaka leo hii. Unafikiri labda hakuna ile minong'ono kati ya Baba Levo pamoja na Coy Mzungu?
Hapana, Baba Levo mimi nafikia nampenda Coy Mzungu kama mdogo wake. Na Baba Levo hichi kitu alichokianzisha ni Media 7 Media, nafikiri ni platform ya vijana wote.
Yeah.
Ndio maana umeona hata watu baki, watu kuja, watu kati, Cheka Tu wote wamewachukua. Amewaweka pamoja. Ina maana yeye hajatenga kwamba anachukua platform fulani tu. Kwa hiyo mimi hakuna tatizo lolote yani kati ya Baba Levo na Cheka Tu.
Kwenye video za YouTube tumekuwa tukikuona mara nyingi sana na Mboneke. Mmekuwa mkifanya kazi nzuri sana, hongera kwa hilo kwanza. Lakini hatujawahi kumuona stejini, ni kwamba hujawahi kumshawishi kwamba one day anaweza akasimama stejini akafanya vizuri?
Asante sana. Kama unatufuatilia aliwahi kunisindikiza tena hapa hapa Mlimani City. Lakini na yeye anajiandaa kufanya stand up comedy.
Okay, so tumtegemee siku yoyote.
Siku yoyote. Tena ataandaa show kubwa tu kabisa, watu wote mtamuona.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Haya.
Mama, moja ya vitu ambavyo nimependa sana usiku ni namna ulivyovaa. Hongera sana.
Napendeza kama binti
Umependeza sana.
Umevaa kama mama wa Kiafrika.
maarufu fulani hivi.
Na jana nakumbuka ulikiri kwamba kuna vijana wanakusumbua mama.
Kiasi hela. Mimi ni bilionea bwana.